Ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi. Haya ni masala mengine. Hapana muombezi yoyote atakayeombea isipokuwa baada ya idhini yake. Ma min shafi'in, hapana muombezi yoyote. Hapa pana maneno makubwa kabisa. Hapana muombezi yoyote atakayeombea illa min ba'di idhni, isipokuwa baada ya idhini yake. La yashfa'u inda Allahi ayu shafi'in yawm al-qiyamah, hataombea muombezi yoyote siku ya kiyama mbele ya Allah illa min ba'di an ya'dhana Allahu bidhalik, isipokuwa Allah baada ya kutoa idhini kwa hilo, kama anavyosema katika Al-Baqara, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, hapana yoyote atakayeombea mbele yake isipokuwa kwa idhini yake, mpaka apewe ruhusa. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ni malaika wangapi walioko mbinguni hautanufaisha uombezi wao kwa jambo lolote isipokuwa baada ya idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kumruhusu na kumpa idhini anayemtaka na akamridhia anayemtaka, katika suratul Najm. Kwa hiyo wewe usije ukadai tu kwamba mimi bwana najua kwamba Mungu yupo, yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye anayeruzuku, ndiye anayegawa kila kitu, ha? Lakini hawa sisi twawaomba tu watuombee mbele ya Allah. Wajua hawa wana vyeo, kwa hiyo watuombee mbele za Allah. Sisi hatuwaabudu kwa sababu tunajua kwamba wao hawajaumba. Hata washirikina wa kale walikuwa wanaamini hivyo, hawaamini si kwamba walipokuwa wakimwabudu Lat waona kwamba Lat ndio kawaumba wao, hawaamini hivyo, au kwamba Lat ndiye anayewapa riziki wao, sio hivyo, au Almanat ndiye anayeleta mvua. Wao wanazingatia kwamba hawa kwa kuwa ni asili yao walikuwa ni watu wema hawa, sisi tuwaomba hawa watuombee mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hakuna yoyote anayeombea mbele za Allah ile kwa idhini yake Allah. Wewe muombee huyu na wewe muombee huyu, lakini baada ya idhini yake na kuridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mlango wa shafaa umewaingiza watu wengi katika shirki billah kwa kigezo cha kutaka uombezi, kwa sababu shafaa min ash-shafi. Ash-shafi Kiswahili itashufaa, namba za shufa moja ukaiongezea ya pili ni shufa. Kwa hiyo Allah ni mmoja tu, muombe. Sasa wewe weka wa pili pale katikati, wamfanya mtu wa kukuombea wewe. Lakini iko shafaa yenye kukubaliwa Kiislamu kwa taratibu zake. Aya hizi hizi ma min shafi'in illa min ba'di idhni ni katika aya zinazokataza ash-shafaa isiyokubalika, lakini zinathibitisha shafaa inayokubalika kisheria. Kwa hiyo lazima ujue shafaa ipi yakubalika na ipi haikubaliki, kwamba hawa watu wema watuombee hawa, ni utaratibu umewekwa katika sheria kwamba wewe watakiwa watu wema wakuombee, wakuombee riziki, wakuombee watoto, wakuombee kadha. Utaratibu umewekwa. Je, kuna masharti gani? Yani wewe na rafiki yako tajiri ana uwezo, wajua ukimpigia simu moja atakusaidia. Kuna shida yako bwana, nisaidie kitu fulani, atakupa. Sawa. Kwa huyu hapa mwambie bwana, nisaidie kitu fulani. Kiakili inaingia akilini ile au inaingia akilini? Inaingia akilini kwa sababu yuko hapa hai, hadhiri, yuko mbele yako, ghairu ghaib. Lakini mathalan yuko mbali na wewe, alafu wewe ukanyanyua mikono, wewe rafiki yangu, naomba unisaidie shilingi milioni 1. Wewe uko hapa, yeye yuko masafa hayo ambayo wewe hawezi kukusikia. Ni katika wasaili zinazokubalika. Kweli yule ni tajiri na ni rafiki yako na ana uwezo na matumaini kukusaidia pia yapo, Lakini hapo unapozungumza maneno haya hayuko, wala wewe huitakidi kwamba yeye aumba, kwamba yeye ndiye anayemiliki dunia na ardhi. Wewe unaona ni rafiki tu, lakini umenyanyua mikono katika jofu al-layl, waomba ya sadiqi, ya zamili, ya akhi, naomba unisaidie, mimi nina shida, mimi nina hiki, mimi nina kile. Mnanielewa ninachokizungumza? Yafaa? Jawabu ni kwamba hii ni ashirku billah. Hapo umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mnanielewa lakini ninachokisema? Kwa hivyo hivyo kuomba watu walio mbali wasiokusikia na kuwaomba wafu ni mimbabi aula. Waomba wafu ni mimbabi aula. Na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakufanya kuwa huo ndio utaratibu wa maombi. Na ndio maana Imam Al-Alusi rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake ameleta maneno haya kwamba huu si utaratibu wa kiulimwengu wala wa kisheria aliouweka Allah wa kukidhi haja za watu na shida zao na matatizo yao, kwamba watu mpaka ukaegemea kwamba kisheria yafaa kwa sababu sheria imeweka utaratibu. Sheria haikuweka utaratibu huu, na wala kilimwengu pia haiendi hivyo. Na ndio maana watu wa mifano, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mizozo mbalimbali ilitokea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hapo, kazikwa hapo, hakuna hata sahaba mmoja alirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tumezozana sisi katika jambo fulani, hebu tutatulie katika jambo hili. Na wao ni aqalu nasi minna, ni watu wenye akili zaidi kuliko sisi, wa a'lamuhum minna, na wenye ilmu zaidi kuliko sisi, na wana ilmu na maarifa na iman, na wana ukaribu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi, na wanampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi. Hawakufanya hivyo siku moja. Mizozo yote iliyotokea katika safu za Waislamu hawajawahi kwenda kuhukumiana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada mautihi, wala kwenda kumshtakia, ya Rasulullah, mambo yamekuwa magumu sasa, hebu litatue hili jambo. Atakuja kwa babu yako kama sisi tumekuja, matatizo yameongezeka. Si watu wanafanya hivyo? Ukimwambia sisi hatujasema aumba, haumbi yeye. Sisi tuomba tujue hawa watu wakali roho zao zinazunguka humu, zina mawasiliano. Alafu kwa hiyo mlango wa shafaa umewaingiza watu wengi katika shirki billah, ukienda kutambika kwenye mizimu. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hapana muombezi yoyote atakayeombea isipokuwa baada ya idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa shafaa, ahlu sunnah wal jamaa wanaithibitisha shafaa siku ya kiyama. Shafaa iko siku ya kiyama. Kuna shafaa ya mitume watakaowaombea watu wao, kuna shafaa ya watu wema watakaopewa nafasi ya kuombea jamaa zao, kuna shafaa kubwa kuliko zote ambayo ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuombea watu wote. Huu uombezi una tafasili. Kuna watakaoombewa ambao watu wote wataombewa ili hukumu ipite ya Allah, na hii nafasi yake ni ya mtu mmoja tu, ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si watu wanafufuliwa, vituko na vishindo ni vingi, watu wajue ndio wapi, wahangaika, wanasukumwa na kule katika uwanja wa hisabu. Mambo yamekuwa magumu, hali ngumu. Sasa tunahitaji sisi kila mmoja apewe haki yake, tuhukumiwe basi. Atakayelifanya jambo hili la kuwaombea watu wahukumiwe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataomba kwamba wahukumu mmoja wapo baada ya misukosuko mingi ya kiyama. Nasallallahu alaihi wasallam. Watu watapatwa na fadhaa na mfadhaiko mkubwa na hofu kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atatumia nafasi hii, atawaombea. Kila mtume, kila nabii atakayefuatwa atalikana jambo hili, atasema hapana, mimi si, nendeni kwa fulani, nendeni kwa hadithi maarufu mpaka itafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna shafaa ya kuombea watu Waliotenda wema waingizwe katika pepo kwa haraka. Kwa kuna watu wataingia peponi haraka kabisa baada ya uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna uombezi wa watu walioandikiwa huyu ni mtu wa motoni, asubiri aingizwe motoni. Sasa patapita uombezi pale kwamba ya Rabbi, huyu usiingize motoni. Mitume wataombea, malaika wataombea, Qur'ani itawaombea watu, na watu wema watawaombea wenzao. Iko shafaa hiyo. Wewe unaweza kupewa nafasi kwamba wewe ombea watu wa kijiji fulani, wewe ombea watu 100,000, tukupa 100,000 uwaombee. Chagua wa kuwaombea. Kuna wengine watakuwa ni maskini, hawataombea yoyote, watasubiri wao waombewe. Wamekaa wasubiri, nani nitaombewa mimi na mimi? Lakini kuna watu watapewa nafasi ya kuombea. Kiacha mitume, kuna shuhada wasalihun wa ahlul ilm, wapewa nafasi ya kuombea watu wa wenzao, marafiki, ndugu, jamaa. Na hii ni katika fadhila za urafiki wa kweli, kwa sababu watu watatafuta rafiki nani? Hakuna hamim wala hakuna wala shafii. Iko wapi hapa muombezi? Hakuna. Huna rafiki wewe, huna yoyote wa kukuombea. Kwa hiyo kuna watu wataombea wasiende motoni, na kuna watu wataombewa baada ya kuwa washahukumiwa kukaa motoni, watoke motoni, wal iyadhu billah. Kwa hiyo kuna daraja mbalimbali na watu mbalimbali, na kila mmoja atapewa watu na atapewa nafasi ya kuombea, lakini kwa ruhusa ya Allah. Tena amuombea mtu ambaye Allah amemridhia, yani huyu anaomba ameridhiwa na huyu anaombewa pia ameridhiwa. Wala yarda liibadihi al-kufr, na Allah subhanahu wa ta'ala haridhii ukafiri kwa waja wake. Kwa hiyo hutapewa nafasi ya kumwombea kafiri. Na rafiki yangu mimi au ndugu yangu mimi kafiri, naomba nipewe nafasi nimwombee, hutapewa nafasi hiyo. Bila shaka pameeleweka hapo. Kwa shafaa iko, na mwenye shafaa kubwa kabisa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atauombea umma wake, atawaombea viumbe wote, ataombea umma wake katika nafasi mbalimbali, lakini pia malaika wataombea waja wema minas siddiqin washuhada'i wassalihin, watawaombea wenzao kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.